13 nafikiri kuanzia 13 inasema, baada ya siku 3 Farao akakiinua kichwa chako,
Ndiyo. Ndiyo. Atakiinua kichwa chako,
atakurudisha katika kazi yako,
Atakurudisha kwenye kazi yako.
nawe utampa Farao kikombe mkononi mwako
Nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake
kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
kama desturi ya kwanza. Ndiyo.
Ila unikumbuke mimi
Ila hiyo ndio point niliyokuwa natafuta. Anasemaje?
ila unikumbuke mimi utakapopata mema.
Ila unikumbuke mimi utakapopata nini?
Mema.
Unifanyeje?
Unikumbuke mimi.
Unasikia? Unikumbuke.
Mimi.
Soma mstari wa 23.
23 inasema, lakini huyo mkuu wa waonyeshaji
Ndio. Lakini huyo mkuu wa wanyeshaji baada ya kutoka hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Mwanzoni akamwambia, ngoja nikwambie, amemtafsiria ndoto yake, akamwambia ila unikumbuke. 23 maandiko anasema mkuu wa wanyeshaji akafanyeje? Akasahau. Ngoja nikwambie, usijipe umuhimu kwa watu. Wakati mwingine unaweza kuwasaidia, unategemea wakukumbuke, wakakusahau. Amesharudi ikulu, maisha yamekuwa mazuri, maisha ya starehe, maisha ameshasahau tena, ameshasahau tena ya kwamba kuna mtu yuko gerezani. Alipomsahau Mungu akasema ya kwamba wewe ni jicho langu, nitatumia mimi mwenyewe, nitaingia mwenyewe, nitamkumbuka mtumishi wangu mwenyewe, nitakuja mwenyewe. Wakati watu wamekusahau, wakati watu hawaoni tena faida, Bwana nakukumbuka, Bwana nakuja kwako. Maandiko yanasema baada ya mwaka mmoja ulipopita, Mungu akaenda kwa Farao akamwekea ile ndoto. Lengo ni kwamba amtoe Yusufu, akamwekea ile ndoto. Alipomwekea ile ndoto, ule mstari wa 9 maandiko anasema yule jamaa akiwa ikulu pale, hakuna yoyote ambaye anakumbuka, hakuna yoyote anayeweza akafasiri ile ndoto. Yule mkuu wa onyeshaji akasema, Farao, Farao, naomba unisamehe, nimekumbuka ubaya wangu. Kuna mtu aliwahi kututafsiria ndoto, nilimsahau, yuko gerezani. Alikuwa ni Mungu mwenyewe alishuka akasema, nitakutoa mimi mwenyewe katika gereza na sitaishia tu kukutoa, bali nitakupa promotion, utaenda we mkuu hata zaidi ya mkuu wa onyeshaji. Ngoja nikwambie, wakati ambao gereza limekukamata, hauna ndugu wa kukutoa, hauna ndugu wala hauoni kama kuna mlango. Maandiko yanasema yuko Mungu mwenye kukukumbuka, yeye atasimama kusaidie kwenye ile umaskini uliokutesa. Yuko Mungu anasimama kusaidie. Haleluya, haleluya. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini ng'ang'ana na Mungu atakusaidia. Leo nenda kwa Mungu, hujaona Mungu amekujibu. Leo nenda kwa Mungu. Yusufu amekaa gerezani, hatuambiwi alikuwa gerezani miaka mingapi, lakini maandiko yanasema ya kwamba Yusufu alijua ya kwamba niko na Mungu atanisaidia, haijalishi watu wamekusahau. Hilo andiko lina ajabu sana. Yusufu alitaka akumbukwe, lakini watu wakasahau. Yusufu akamwendea Bwana akasema, Bwana wewe tu waweza kunikumbuka. Na Bwana akapitia Farao akasema, Yusufu utatoka kwenye gereza. Na kweli Yusufu akatoka gerezani. Wakati ambao hauna ndugu, hauna mtu wa kukusaidia, haujui utatokaje kihuduma, haujui utatokaje kimaisha, haujui utatokaje kibiashara, umekata tamaa, hauoni mbele tena. Ngoja nikwambie, yuko Mungu mwenye kukusaidia. Haujui utatokaje kwenye huo ugonjwa, yuko Mungu mwenye kukusaidia. Mungu anaweza kukusaidia ukatoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko Mungu wa mbingu na nchi, yeye anaweza kukusaidia. Yeye ana mpango mzuri na wewe. Hebu ngoja tumsome mtu mmoja alafu tumalize kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Yuko Mungu anayewasaidia watu.
Yuko Mungu anayewasaidia watu. Yuko Mungu anayewasaidia watu. Mungu akikusaidia, oh, hakuna mwingine anaweza kapinga. Yeye anakutoa mahali ambako palikuwa hapawezekaniki kutoka. Mungu anakunyanyua na kupeleka sehemu nyingine. Nisomee Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, kisha Samueli akamwambia Yese,
Maandiko yanasemaje? Kisha Samueli akamwambia Yese,
watoto wako wote wapo hapa?
watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Naye akasema, amesalia tu mdogo wao, ameshasahaulika. Amesalia tu mdogo wao.
na tazama, anawachunga kondoo.
Na tazama, yuko huko anachunga kondoo kule.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese, haraka sana tuma watu wamlete,
tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko.
hatutaketi mpaka atakapokuja.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Akatuma mtu, naye akamleta kwa,
Naye alikuwa mwekundu mwenye maumbo mazuri.
na alikuwa mwekundu.
Huyu na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ndiyo.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Ndipo Samueli akaitwa pembe yenye mafuta, akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
Ndiyo. Akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia, ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku hiyo.
na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli.
Asante, ishia tu hapo. Samueli ametumwa na Mungu aende kwenye familia ya Yese akamwekea mafuta mfalme. Amefika, Yese alikuwa na watoto 7. Amefika pale Samueli akakuta wameshapangwa na kuambia kila mmoja, huyu mtoto wa kwanza, huyu mtoto wa pili, huyu mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano, mtoto wa sita, mtoto wa saba hayupo. Ameambiwa kachunge, kaa mbali usije ukaja ukampigia kelele mchungaji hapa. Kakae huko msituni huko. Amesahaulika, hafahamiki chochote, anaonekana sicho, yale mabonge mabonge yamepanga. Na Samueli alipofika akaanza kuona, hili linafaa liwe ni mfalme. Yaani Samueli anaangalia kwa akili ya kibinadamu, kumbe kuna mtu ambaye ni mchaguo la Mungu. Yeye yuko huko msituni amesahaulika, Mungu ndiye anapendezwa naye. Samueli akaichukua chupa, alipokuwa anamimina mafuta hayatoki. Mungu anamwambia sio huyo, anamimina wa pili mafuta hayatoki, anamimina mpaka wa sita mafuta hayatoki. Mungu akamwambia, wewe unavyotazama kwa akili ya kibinadamu, mimi sitazami kama unavyotazama. Kuna mmoja ambaye amesahaulika, ametupwa huko msituni, huyo ndio ninamhitaji, maana ndiye anayefaa kuwa mfalme. Wakati ambao wengine wanaonekana wana sifa, wewe unaonekana hauna sifa, kumbe ndio Mungu amekuchagua kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya! Mungu anakuona, Mungu anakuona. Samueli akasitisha ibada, akamwambia mzee, hauna mtoto mwingine? Mzee ndio anakumbuka, kuna kijana yuko msituni. Akamwambia sitisha haraka sana, mchukueni mleteni. Wakati Daudi amefika, Mungu anasema huyu sasa ndiye niliyemchagua, ummiminie mafuta. Wakati Samueli anasogeza mafuta, mafuta yalishaanza kutoka, maana ni chaguo la Bwana ambaye Bwana amemchagua. Ngoja nikwambie, haijalishi watu wamekusahau kwa namna gani, oh, yuko Mungu anayetenda makubwa. Yeye anaweza akakutoa msituni halafu akakupeleka ikulu. Yeye anaweza akakutoa kwenye hali ya chini halafu akakupandisha juu. Yuko Mungu ambaye anainua, yuko Mungu anayetoa watu chini, yuko Mungu anayepandisha juu, yuko Mungu anayepeleka watu viwango vingine, yuko Mungu mponyaji, yeye anayeponya. Wakati ambao wanakuambia hauna sauti ya kuimba, Mungu anakuambia ya kwamba ninakuandaa kuwa mwimbaji wa kimataifa, uende ng'ambo ng'ambo ng'ambo. Wakati ambao unaonekana haufai, Mungu anakuandaa katika mazingira magumu, kwa sababu Mungu wetu yeye anatazama kwa namna ambayo hakuna mwingine anayeweza kutazama. Nisaidie kusema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hatazami kama sisi tunavyotazama.
Mungu anatazama kwa namna nyingine. Mungu anatazama kwa namna nyingine. Wala usijikatie tamaa. Usijione umeshindwa. Ushindi wetu tayari umeshafanyika pale Kalvari. Yaani sisi hatutafuti ushindi, hatushindani na shetani. Sisi tayari ni washindi. Tunapoingia ndani ya Kristo sisi tayari ni washindi. Yaani hatutafuti kushindana. Yaani sisi tayari ni washindi. Sisi tumeshinda dhidi ya dhambi, tumeshinda dhidi ya umaskini, tumeshinda dhidi ya magonjwa, tumeshinda dhidi ya mambo mabaya, tumeshinda dhidi ya kuonewa, kwa sababu Mungu ametutengenezea ushindi miaka 2000 pale Golgotha. Kwa hiyo tunatembea kwa ushindi. Ngoja nikwambie, usitafute kushindana na adui. Wewe tayari ni mshindi, umeshamshinda adui, kwa sababu ndani yako yuko Mungu anayekushindia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yuko Mungu. Nataka nikwambie yuko Mungu anayekushindia, wala hata usiogope. Yuko Mungu. Simama kwa miguu yako. Nataka nikuombee. Yuko Mungu. Yuko Mungu. Yuko tu Mungu. Yuko Mungu. Yuko tu Mungu. Yeye Mungu anashindia watu. Na asubuhi na mchana wa leo atakushindia.